Hey guys, karibuni tena katika channel yangu, karibuni tena katika channel yako pendwa ya Mshana the Blacksmith. Na mimi Mshana mwenyewe bado nipo Marekani, bado nipo majuu. This is America, man. So hapo unaweza ukaiona watu wana drive ndinga kali. Watu hapo, watu wana enjoy life bwana. Karibuni Marekani. Lakini leo nilikuwa nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho ni muhimu, watu wanashindwa kuelewa. Kwa nini mimi nakuwa naambiaga watu ukija hapa kweli kama una dream kweli ya kufika mbali na kufanikiwa katika kitu fulani, sababu umekuja all the way, umetravel kutoka Afrika, kutoka wapi? Unaona, na mimi nazungumza na Afrika wenzangu, si ndivyo? Kutoka Afrika maili kibao umekuja mpaka Marekani, ili mradi usije kuja kupiga picha tu peke yake. Sawa, picha zipo, maeneo ya kupiga picha hapo kama yote, lakini hujaja kupiga picha peke yake, si ndivyo? Umekuja kutengeneza pesa, si ndivyo? Kama umekuja kutengeneza pesa, kwa nini naambiaga watu lazima ujue Kiingereza, lazima ujue English kidogo kuongea. Unawezekana usiongee kama Marekani mwenyewe alozaliwa hapa, lakini angalau ujue kukibonga kidogo. Kwa sababu gani nakuwa nasema hivyo? Watu wanashindwa kuelewa. Na sikwambii labda lazima ufuate ushauri wangu. Of course unaweza ukafuata ushauri wangu au unaweza ukaniachia mwenyewe ushauri wangu. Umeona, ipo hivyo. Ipo hivyo. Unaweza ukafuata ushauri wangu au ukaniachia mwenyewe ushauri wangu tu. Mimi nipo fresh tu. Lakini kabla tujaendelea na video yangu, please kama mgeni katika channel yangu subscribe. Uendelee kupata mavideo makali ya majuu kama hivi. Ndugu yako anaendelea kuwatembeza Marekani bado, na nitawatembeza sana tu Mungu akijalia. Nitawatembeza kila kona. Marekani ni kubwa. Umeona? Marekani ni kubwa, mimi nitawatembeza sana sana. Subiri nigeuze kamera uangalie upande wa pili. Kwa hiyo ni wewe tu kusubscribe katika channel yangu uendelee kuenjoy mavideo makali makali. Umeona? Uendelee kuenjoy mavideo makali makali kama hivi. Umeona watu wana enjoy tu, wana drive nini? Sehemu fulani clean. Kwa hiyo ndio nawaambia lazima ujue Kiingereza kwa sababu kama unataka kufika mbali kweli ukija huku lazima ujue lugha yao. Ni the same tu hata kama mzungu akitaka kuja kuishi Afrika, wewe unamshauri nini kama anataka aje kuishi Tanzania mfano? Utamshauri nini? Utamshauri ajifunze Kiswahili, si ndivyo? Utamshauri ajifunze Kiswahili. Umeona? Ili mradi aweze kupata kazi, aweze kucommunicate na watu ambao wanamzunguka. Ni the same thing kwa wewe. Unataka ujifunze, wewe unataka ufike mbali Marekani, lazima basi ujue kuongea lugha yao, usiwe mbishi. Manake mimi naenda kufanya kazi, unafanya mfano unaenda kufanya kazi sehemu fulani, umezungukwa na watu ambao wanafanya kazi na wewe, watu wote waliokuzunguka labda watu 10, 20, 30, doesn't matter idadi ya watu wangapi. Hawa watu wote waliokuzunguka wanaongea Kiingereza, ndugu yangu. Wewe peke yako kwanza Mwafrika, alafu cha pili uongee Kiingereza. Ndugu yangu utateseka ndugu yangu. Umeona? Mwafrika alafu uongee Kiingereza, umekaa ndani ya labda ndani ya kampuni au ndani ya labda hiyo tuseme hiyo sehemu tu kabisa, tuseme labda chumba au sijui niseme ni nini. Wewe peke yako wafanya kazi, sababu sometimes wanataka kutrain. Niongeze kamera. Kuna muda mwingine wanaweza kukupa kazi lakini haujui chochote.
This is I like his jacket.
Thank you. I found it at Target like a long time ago.
Okay, nimekutana na hapa na watu weusi wenzangu.
Wow.
Kasema tupige kidogo story mbili tatu kabla sijaendelea na video.
We actually wanted to be here.
You know, I will
They are very kind, they're very good, nice people. I love it. Actually, I've come here to the restaurant. Nataka tule, lakini subiri nimalize kwanza video yangu kuongea, kubadilishana mawazo. Hii sehemu unakuja kuna watu weusi wengi. Umeona? Watu weusi wengi. Na mimi ndo na enjoy kwa sehemu hii. I love to be at these areas, this type of areas I enjoy. Kwa hiyo tumekuja hapa, gonna eat. Okay. Lakini kama nilivyokuwa nawaambia, I'm gonna finish my video, okay?
Oh, please go for it.
Okay. So yeah, kama nilivyokuwa nawaambia, ni vizuri kujua Kiingereza kwa sababu wewe unakuja katika sehemu Wenzako wote wanazungumza Kiingereza kama hivi, alafu ndugu yangu wewe unakuwa unazungumza Kiswahili, umeona? Unakutana na watu marafiki, kwa sababu kama hivi unakutana na watu weusi wenzako labda na Black America, I mean ni wa Marekani weusi, si ndivyo? Wanaongea Kiingereza, wewe uongee Kiingereza. Umeona? Alafu wamekuzunguka, au unaenda kufanya kazi wamekuzunguka watu ambao wanajua Kiingereza, wewe hujui Kiingereza. Kwa hiyo inakuwa it can be very challenging, very challenging, very difficult if you don't speak it, if you don't speak English. So kwa hiyo ni vizuri, ndio maana naambia watu ni vizuri kujifunza lugha mradi unapofika hapa, ili mradi isiwe challenge kwako hata wewe mwenyewe kufanikiwa. Unaona, ukiwa kuna connection unatakiwa ugaiwe au nini, kuna kazi uzuri hapa, kazi zipo tu, lakini sometimes unaweza ukafika kazini wanakutrain, wanatumia Kiingereza, sababu huku wanakutrain hata unavyoenda kazini wanakulipa ule muda ambao una train. Umeona? Yaani kazi zilivyo hivi, unaenda kazini hujui chochote, you don't know anything about the job. Umeona? Ukifika pale wanakuweka kwenye kompyuta, wanakupa kompyuta. Ukikaa kwenye kompyuta unaanza, wanakufungulia masomo, unakuwa kama ni train ya, inawezekana ikawa inategemea 90 days, lakini hizo 90 days wanakulipa. Umeona? Ndani ya hizo siku 90 unazofanyiwa training. Na sometimes kama upo chapu unajua kusoma haraka haraka, unaweza kukuta unachukua training siku 3 siku 4 tu. Umeona, unachukua training na kitu hujawahi kukifanya kabisa maishani mwako. Lakini wanakutrain, unakaa kwenye kompyuta unasoma, unasoma, lakini unapokaa huo kwenye kompyuta unasoma, huo muda wote unaosoma kila lisaa unalipwa. Kama mmekubaliana watakulipa $20, kila lisaa unakulipa unalotumia kunini. Hapa hamna kuvolunteer bwana. Huku kuvolunteer labda uamue mwenyewe tu kwenda sehemu, labda firefighting, unasema bwana mimi nataka ni volunteer. Lakini huku hamna kazi ya bure. Huku kila kazi, hata kama hujui mbumbumbu, hujui kabisa kazi, hujui kabisa, unaambiwa fanya kazi labda za, sijui niseme mfano kazi gani, kashia labda, hujui kazi ya kashia kabisa, wanakutrain jinsi gani ya kuwa kashia na wanakulipa wakati wanakutrain. Umeona uzuri wa Marekani ndio ipo hivyo. Kwa hiyo watu wana make money, kwa hiyo ipo hivyo. Karibuni Marekani, natumai umenielewa. Lakini hivyo wanavyokutrain, watakutrain kwa lugha ya Kiingereza na kidogo wanatrain kwa sometime kwa lugha zingine kubwa kubwa kama Spanish, lakini wewe sio Mspain, sababu hapo kuna watu wengi kutoka Spain, Mexican. Alafu kwa wanaweza kukutrain kwa lugha nyingine ya labda lugha za Kiasia, labda Kichina, lakini sasa nimeona sana Kiingereza na Kispanish hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe Mtanzania, Kiswahili babu, huku Kiswahili hakipandi, jifunze tu lugha. Acha kuwa mbishi, jifunze lugha kweli kama unataka kufika mbali. Kama una malengo hayo, unaweza ukaja ukatembea ukaondoka. Kwa karibu Marekani, na hiyo ndo Amerika. Hapa nilipo watu weusi wengi huku San Francisco bwana. Nitapostia video nyingine naonyesha majengo majengo nilotembea huku San Francisco. It's very awesome. America is amazing, man. It's a very good place. Na huku kuna a lot of opportunities. So bye bye. Subscribe kwenye channel yangu, like and share. Love you until next time. See you.